Zote hizi ni kazi za ulinzi, lakini wenzetu wanazifanya vizuri, na kwa kweli tunashukuru sana, na waendelee kufanya kazi hii. Ni ngumu, lakini waendelee kufanya kwa sababu ndio wajibu tuliowapa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia kuipongeza serikali kwa sababu wizara hii ni wizara kubwa. Wizara hii ina majukumu mengi, lakini pamoja na majukumu mengi serikali imekubali kuwapa bajeti nzuri. Ukiangalia kwenye hesabu za haraka haraka mpaka hivi tulivyo, wamefika karibuni 60% ya uwezesho kwa serikali. Naipongeza sana serikali. Lakini kwa maana hiyo hiyo ningependa kuiomba serikali kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu, tuko kwenye kipindi cha majaribio, kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, na uchaguzi ambao ukiuangalia unaona kama vile kuna chembe za shari. Sasa chembe hizi za shari manake ni cheche inayokwenda huko mbele, kama hatukuishikilia vizuri manake inaweza ikaliharibu taifa. Na nasikitika sana kwamba mambo yanayotokea, wazee wetu wapo wengi, lakini huwasikii hii wakiona kwamba taifa limetetereka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme hivi, pamoja na kwamba inawezekana katiba yetu ina mapungufu, sheria zina mapungufu, tunahitaji kubadilisha, lakini hatubadilishi kama inavyokuja radi. Kubadilisha katiba na sheria ni mchakato. Sasa imefika mahali, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako watu wanaamini kwamba wao ndio wana haki kamili za kuwa Watanzania. Wako watu wanaamini katiba hii ni ya kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mi naomba niwakumbushe hao marafiki zangu, huko zamani huko yalikuweko mataifa mawili, mimi sikuwepo wala wengi wetu humu hawakuwepo. Kulikuwa na taifa linaitwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na taifa linaitwa Zanzibar. Haya yalikuwa ni mataifa mawili tofauti, lakini ili iwe Tanzania, manake kila mmoja aliacha mamlaka na uhuru wake, tukatengeneza kitu kimoja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi inanisikitisha kuwaona wanasiasa wetu wanatoka barabarani, wanafanya ubaguzi, wanavunja sheria, halafu wako wazee watu wazima hawasemi kitu, lakini mama amekubali kuvumilia. Sasa mimi naomba niseme hivi, kwanza, mtu anayeitwa Mama Samia Suluhu Hassan hakuanza na mchakato wa katiba yeye. Mchakato huu ulimkuta akiwa miongoni mwa waziri, lakini hajakataa kuendeleza, ila suala hili sio la kufunga na kufungua macho. Sasa tabia zinazoendelea za kumshambulia mtu kwa wanawake wake, kwa anakotoka, hii haiko sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo huwezi ukasema unasimama hadharani unasema huyu mwanamke anatoka kwao. Mwanamke gani wakati huyu ni rais wa jamhuri? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni kuvunjiana heshima, hii ni dharau. Na sisi kwenye katiba na sheria tumeambiwa kwamba binadamu sote ni sawa, hakuna aliye mbora mbele ya mwenzake. Mbona wazee wetu wengine hawasemi ambao wanaonekana wana busara? Hivi hizi busara ni za kutukana tu viongozi? Mbona hawa wanapokosea hawaambiwi? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba sana hawa wazee ambao tunawaamini kwamba wana busara, ni busara hizo hizo wazitumie kuwakanya vijana wao, kwa sababu sisi pia damu inatuuma kwamba anatukanwa rais wetu, anatukanwa jemedari, halafu wale wazee wamenyamaza kimya. Linapotokea jambo jingine huku wanakuwa front line kumshambulia rais. Hili hatulikubali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa sana kuwaomba kwamba wakubali na waelewe kwamba Tanzania sio Tanganyika. Tanzania ni Tanzania, kwa maana ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa watu hapa wasije vifua mbele wakaanza huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mzanzibara. Hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, unisamehe sana, nazungumza hili nikiwa ninasikitika, kwa sababu sisi wengine hatujawahi kuiona Tanganyika wala Zanzibar. Sisi tumeiona Tanzania. Kwa wanapokuja vijana wenzetu, na bahati mbaya sana ni vijana wenzetu ambao tunawaona wengine tumewazidi umri, wengine mwaka 2000 walikuwa vyuo vikuu humu, tunakumbana nao pale UDSM, leo ndo wamekuwa mstari wa mbele, wanatukana jamhuri. Hawa wameshiriki kwenye chaguzi zaidi ya tatu, wameshinda, lakini kwa sababu wameona mazingira hayako sawa na wanajua kwamba wakiingia huko watapigwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo katiba hii na sheria haifai ambayo imewafeva mara tatu. Hili mwenyekiti haliko sawa. Sasa mimi ningeomba sana, kwanza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Yapo mahala au iko namna tunaweza tukachekeana, ila kwenye hili jamhuri imetingishwa na walioitingisha tunawafahamu. Kwenye hili tusioneane haya, kwa sababu huwezi ukatingisha kitu ambavyo ndio foundation yetu. Sisi sote humu tumekuja kwa sababu ya kitu kinaitwa jamhuri. Mimi sikuja hapa kwa sababu ni Mzanzibari, wala huyo hakuja kwa sababu ni Mmakonde, amekuja kwa sababu ni Mtanzania. Kwa hiyo tabia ya kuanza kubaguana tukadhani kwamba ubaguzi utatusaidia, hautusaidii. Miaka 60 Mheshimiwa Mwenyekiti imepita, jamhuri hii imelindwa. Sasa leo wako wajanja wanafikiri kwa sababu ya ulafi wa madaraka wakudhani kwamba uchaguzi lazima wao washinde. Hili mwenyekiti hatulikubali. Haiwezekani njaa ya madaraka na ulafi wa mamlaka mkataka kutuchafulia taifa, sisi hatukubali. Naomba wazee wetu wale ambao tunaamini wana busara waendelee kuangalia pande zote mbili, wasiipige tu serikali eti kwa sababu lazima fulani ashinde. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niwaambie, Chama cha Mapinduzi kama sikosei kina wanachama halali hai wasiopungua milioni 13. Sisi tokea mwaka 1995 hatujawahi kufika milioni 9. Kwa hiyo tukiamua kuingia uwanjani sasa hivi sisi tunawapiga asubuhi kwa namba tu. Kwa mimi ningeomba kwa heshima na taadhima, ningetamani mwenyekiti tutoe darasa kubwa sana, lakini ombi langu kwa vijana wenzetu ambao hawaelewi foundation, na bahati mbaya wengi wao wamesoma sheria, lakini sheria kwao zinafanya kazi wakiwa zinawafeva wao tu, wakiona haziwafevi inakuwa ndio hazifai. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubali kwamba inawezekana yako mapungufu, lakini uchaguzi amini, kurekebisha sheria sio leo na kesho, inahitaji mchakato, mchakato ambao unakwenda kwa season. Tunakubaliana kwamba baada ya zoezi hili tunaweza tukaendelea, lakini sio leo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana na hawa vijana wenzetu hawa waelewe kwamba tumenyamaza sio kwa sababu hatuna akili, na tumenyamaza sio kwa sababu